Ulionao. Mwandishi wa Wahubiri akasema hatua za mtu haziko katika uweza wa nguvu zake. Maana hata ukiamka asubuhi ukainua mguu ukaupeleka mbele, haziko katika uweza wako, ni katika fadhili za Bwana. Maana akisahau kukuamsha asubuhi, wewe tunakuzika siku hiyo hiyo. Lakini kwa vile yeye ni mwaminifu hasahau. Kwa hiyo inabidi asubuhi na mapema, kama Biblia inavyosema, Mungu huamka asubuhi na mapema kuwazuru watu wake. Haleluya. Ni mwaminifu. Hacheleweshi kuleta pumzi, maana akichelewesha unadondoka. Kwa anaiwahisha pumzi kwa wakati wake, jinsi alivyo mwaminifu. Ukivuta, ukiitoa tu anaileta nyingine haraka sana, maana ikichelewa tu hata sekunde unakauka. Mistari yake miwili tu. Mungu ni nani na kazi zake ni zipi? Oh, haleluya. Kwa hiyo unapomalizia wiki ya leo, utakapoanza kesho, kesho kutwa, kabla hujaiona ile tarehe 1, hebu mwambie Mungu maneno machache tu yenye mistari miwili hii. Mshukuru Mungu kwa jinsi alivyo, na la pili, mshukuru kwa kazi zake. Mungu wetu habadiliki, habadiliki, habadiliki. Mungu wetu habadiliki milele hata milele. Kazi zake hazibadiliki, hazibadiliki, hazibadiliki. Kazi zake hazibadiliki milele hata milele. Hebu mwazimishe Mungu kwa hayo. Na Mungu akishaona una moyo wa kutambua haya mawili, yeye ni nani na anafanya nini, ndipo naye anaanza kukutambua. Heshima ya familia inakuwa katika maeneo ya msingi kabisa. Lazima mke atambue mume ni nani na kazi zake ni zipi, na ye mume anatambua mke wake ni nani na kazi zake ni zipi. Ndipo unaiona furaha ya nini? Ya familia. Usianze kumwambia Mungu nataka hiki, nataka kile, nataka kile. Hebu mwambie, hebu tanguliza kumtambua. Haleluya. Ndipo mfanya ibada huyu akaiandika na Zaburi ya 117, 18. Tutasoma mistari michache tu. Akasema, haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Josafati na aseme sasa ya kwamba fadhili za Bwana ni za milele. Haleluya. Waliookoka na waseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Wanaefuata na waseme sasa ya kwamba fadhili za Bwana ni za milele.
Mstari wa 5. Katika shida yangu nalimwita, naye akanyamaza. Akafanyaje? Sema vizuri. Akakujibu. Alafu akafanyaje? Yes. Anapokujibu anakuhamisha kutoka mazingira ya kile kinachokusumbua, anakuweka mahali sasa pa nafasi yako. Ukishafika mahali pa kulocate nafasi yako, hakuna uharibifu unaoweza kukupata. Na ndio maana nimesema safari hii, wacha twende Kibaha tukakate maneno. Tukakate mlango wa fitina. Haleluya. Haleluya. Akaendelea, Bwana yuko upande wangu, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini? Yaani mwabudu Bwana, mwabudu Mungu, yaani ana vitu vya ajabu sana. Sasa mtanifanya nini nyinyi nguru mbili? Nyinyi nguru mbili, nyinyi mtanifanya nini? Nakumbuka mwaka ule tuko na mke wangu, tunarudi nyumbani, tumemsaidia dada mmoja aliyekuwa anakula mkaa gunia moja siku tatu amemaliza, hali chakula kingine, halafu anababuka, anachubuka mwili kama anavyotoa nyoka. Mnafahamu nyoka si anavua, eh? Kwa hiyo naye anatoa gamba, maana alikuwa na nyoka tumboni, lakini alikuwa hajui wachawi wamemfanyia. Ni kama huyu Juliet mliyemwona hapa ambaye ni mchungaji wa kule nani? Kule Kilosa. Amepita maumivu huyu binti. Walikuwa nawekewa uji pamoja na nyoka, wanakunywa pamoja na nani? Mwenyewe angesimama hapa akiwahadisia nyinyi mngeanza kulia. Sasa mimi ni msukumi, nikachukua. Leo anamtumikia Mungu. Shangazi yake sijui bibi yake walikuwa sasa wamekaterekeza huko kijijini, kanaishi huko kijijini, hajui uchawi manake ni nini, lakini unakuta kanatengewa uji pamoja na nyoka. Kwa hiyo nyoka anakaa hapo na yeye anakunywa uji. Ni kama vile mmeona kwenye mtandao sasa hivi nyoka anaenda kuchukua pesa kwenye ATM. Ndio mtachoka. Kama naweza kaenda kwenye benki ya ATM, nyoka anachukua pesa, anatoa, anarudi kwenye gari, na mwenye nyoka wake anamngojea kwenye gari. Anafungua mlango, anamfungia. Watu wanauliza, bwana hebu tueleze hiki kilimacho cha, anasema peleka ujinga, anawasha gari anaondoka na nyoka wake. Leo ni zamu yako ya kuwekwa huru mwanangu. Liko tumaini. Yako mambo chini ya jua yanaendelea, huyajui mwanangu. Sasa wakati tunarudi, tumetoka zetu pale Sinza, pale kwa Mama Kitenge ndo tulikuwa tunafanyia kipindi hapo jioni. Tuko mimi, mke wangu, mwanangu huyu Joshua na huyo dada na mtoto wake. Mimi ndo naendesha gari. Nikashangaa nimebanwa, huku malori yameziba, huku yameziba, na mimi niko spidi na yanakuja spidi, yanataka kunibamiza pamoja hivi niishie hapo. Mimi nikaacha kukanyaga mafuta. Nikaona tu malaika wamekuja wengi, wamebeba gari yangu wakatupa mtoni, korongoni, pum. Tukajikuta liko tuko kule chini, pum. Gari linatokota tu. Sasa hata kuzima sikuzima, aliwezi tena Kutoka kwenye matope. Nikafungua mlango, nikamtoa mke wangu, nikatoa watoto, wako pale. Yuko pale. Nikawatoa, nikawapandisha juu. Nikarudi tena kwenye korongo kule. Nikaambia hivi huku nimekujaje? Akili zinarudi. Hivi nimekuja kujaje huku? Nikarudi tena barabarani. Naangalia mke wangu ananiambia, nawauliza jamani, mko salama wote? Wote wako, tuko salama. Gari hakuna mahali palipoumia. Limebebwa toka barabarani likashushwa bondeni. Wenyewe wakubwa wa barabara wapite kwanza. Nikarudi sasa, tunatokaje huku? Itabidi tulale mpaka kesho tupate winji ya kututoa huku. Akili ikarudi ikaniambia mlikujaje huku? Nikakumbuka kumbe ni malaika walinishusha huku chini. Kwa hiyo nikaingia kule kwenye gari nikasema, ninyi malaika mlionileta huku mnirudishe kule. Gari likatoka tena brrr, likaenda tena barabarani. Oh, shout hallelujah! Yako maajabu unayoweza kusimulia na watu wakasema hivi wewe unasema tuhamasisha au? Lakini bahati nzuri na mke wangu yule pale ni shahidi. Yako mambo ambayo ninyi hamyajui. Kwa nini walinizingira? Kwa sababu mtu yoyote aliyokuwa anataka kumuombea yule binti alikuwa anapata ajali. Na kama wakimleta kanisa lolote kumuombea, kanisa linafumuliwa lote na upepo. Lote linafumuka. Na huyo mchungaji anapata ajali, anavunjika kiuno, miguu. Kwa hiyo kila mtu anamuogopa. Watu wakaingia kufunga na kuomba. Wakasema sasa ni nani atakayemsaidia? Wakiwa Tanga kufunga na kuomba, wakamwambia kuna mtu yuko Kibaha. Nashangaa nafika nyumbani nakuta mtu yuyu hapa. Na mimi nilikuwa natoka Moshi, Bwana ananiambia nenda, kuna mtu anakungoja pale, msaidie. Basi nililopanda narudi, yale mapepo yameshajua, yakalivaa basi kipengule, sijui inaitwa kipengule, lilipasuka matairi mbele na nyuma. Lakini malaika wakalishika lile gari linayumba tu hapo hapo, aliendi mbele, alienda. Alafu nikaambiwa toka, nikatoka. Nikaambia kasimame pale, nikasimama. Ile nilisimama tu, basi likatoka brrr, likasimama. Huyu huyu, wakanichukua nikaingia mimi, wakaacha wote. Huyu huyu nani? Malaika anamwambia kuna mtu wangu hapa, chukua. Unajua wewe ni mtu muhimu sana, usijidharau. Nani yuko tayari kubadilisha historia yake? Sikiliza ujumbe huu. Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu. Kwa hiyo nitawaona wanaonichukia wameshindwa. Bwana akiwa upande wako unapata usaidizi, na yeyote anayeinuka kinyume chako anashindwa moja kwa moja. Hata ukigombea uchaguzi wowote, hata kama unataka kuwa rais leo, hata kama watu wote watasema hatumpigii, na kuambia hivi, watakamatwa ule mkono hivi, wanasema saini hapa, unasainiwa, unawekewa tiki. Watasema umepitaje? Ni malaika wameenda kusaidia kushikilia watu mikono wakupitishe. Gonga na jirani yako. Neno la Mungu likupe ufahamu. Huwezi kumuua mtu ambaye yuko ndani ya Yesu. Maana Biblia inasema Kristo mwenyewe alikufa kwa ajili yao. Haleluya.
Nafunguliwa, nafunguliwa, nafunguliwa. Haleluya. Msiogope ninapohubiri au ninapofundisha, niko anda mamlaka, tuko pamoja. Sasa mamlaka nyingine yoyote inayotaka kujitutumua hapo inagongwa kang. Mimi Josephat Elias Mwingira, mimi sihitaji niwekee mtu mkono, ninasema neno na anaponywa kansa. Haleluya. Mimi unaniona hapa naandika tu barua, mtu anasema sijanena kwa lugha mpya, namwandikia nena kwa lugha mpya, akisoma tu ananena pale pale. Kuna mtu mmoja aliteseka sana na kansa, kaniandikie barua, sasa baba, yani mimi nakufa sijui na kansa, kizazi chote kimeoza, na sasa najua na mimi mume wangu anataka tuzae, sasa kizazi kimeoza, mimi sijui sasa. Nikamwambia una kiu ya watoto? Nikaandika utazaa watoto wawili wa kike na wa kiume, mwaka huu nazaa moja, mwakani mwingine, ili mradi uwe na bidii ya kusukuma. Nikaandika hakuna kansa. Aliposema tu akasoma hakuna kansa, akadondoka chini, ni mzima. Mkono wangu nikicharaza barua imetoboza. Haleluya. Kipindi kile Edina ndo akawa sasa my special secretary wa kwanza, alafu hajui kuchapa. Umewahi kuona unakuwa na secretary ambaye hajui kuchapa? Yule dada alikuwa anasimulia hapa, ndo alikuwa secretary wangu wa kwanza, alafu hatuna kompyuta wala typewriter. Hello. Nilikuwa naweza kuandika barua kwa mkono za kujibu kwa siku, naweza kuandika barua 300 naziandika hivi. Alafu wote naweka kwenye bahasha natuma. Nimeziandika unabii wao, wana maneno yao, wana mateso yao, wakiandika na mimi nacharaza kara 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 pum. Wakisoma imetoboza, gonga na jirani yako. Adui wanaoinuka kinyume chako utawaona wameshindwa. Wacha safari hii tukaende kwenye bonde la kukata maneno, wale walio kinyume chako wakashindwe. Yesu oye! Yesu oye! Nani hajambo? Yanawaingia ninyi wanangu. Usiogope kwenda mbele katika imani, madamu yeye yupo hai. Usiogope kusema mimi sitakufa maskini, madamu yeye ni tajiri. Sema halo, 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 halo. Katika maisha yangu nimejifunza kumwamini na kumtegemea yule ambaye mbingu na nchi zinatetemeka mbele yake. Unatetemekea bosi wako wakimfukuza kazi, mnafukuzwa pamoja au inakuwaje? Tegemea Yesu. Haleluya. Hebu tuangalie kitabu cha Mwanzo, ndicho ninachotaka kwenda kukishughulikia kwenye mkesha.
Mko pale? Tutaangalia mstari wa 14. Nitaishia 19. Anasema Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu ili itenge kati ya mchana na usiku. Pawe na nini? Na mianga. Nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na nini? Na miaka. Kwa hiyo mianga kazi yake kutenga nini? Majira. Majira gani? Ya siku na ya nini? Na ya mwaka. Pawe na masika, pawe na kiangazi. Tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu itie nuru juu ya nini? Juu ya nchi. Ikawa hivyo. 16. Mungu akafanya mianga mingapi? Miwili, mwanamke na mwanamume. Hiyo mianga ni nini? Sio midogo midogo, ni nini? Mikubwa. Ule mkubwa utawale mchana. Mkubwa unatawala saa ngapi? Na ule mdogo utawale usiku. Kwa nani bosi? Wa mchana wa usiku? Eh? Sasa muulize jirani yako, wewe unaelewa nini? Anaendelea. Akafanya na nyota pia. 17. Mungu akaiweka katika anga la mbingu itie nuru juu ya nini? Juu ya nchi. Mstari wa 18 ndipo hapo sasa mstari wa muhimu sana. Na kutawala mchana na usiku. Inatawala mchana na usiku. Alafu na kutenga nuru na giza. Ni kazi ya nini? Ya mianga inayotenga nuru na giza. Mungu akaona ya kuwa ni nini? Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Siku ya ngapi? Siku ya nne. Kwa nini iwe siku ya nne? Pande nne za nchi, si ndio jamani? Njoo kijana. Mwanadamu amegawanywa katika sehemu: kichwa huku, kifua, tumbo, miguu. Kuna vitu vinapatikana huku tu, sawa eh? Kuna vitu viko hapa kifuani, kuna vitu viko hapa na hapa, yaani mpaka uzazi huko kwenye tumbo. Halafu kuna nini? Miguu. Mikono na miguu inahesabika ni kitu kimoja. Mpaka hapa tumeenda pamoja. Kwa hiyo ana sehemu ngapi huyu? Nne. Na hiyo siku ilikuwa siku ya ngapi? Ya nne. Kwa nini nne? Ndipo akaweka mwanga. Sasa tutaenda kuangalia kwa kifupi. Andika mianga miwili mikubwa itiayo nuru. Kwa hiyo mianga miwili mikubwa inayotia nuru juu ya nini? Juu ya nchi. Kazi zake ni tatu.
Kazi ya kwanza, kutenga mchana na usiku. Kazi ya pili, kutenga nuru na giza. Maana mchana sio nuru. Maana watu wengi wanafikiri mchana ndio nuru. Mchana ni mchana na nuru ni nuru. Tatu, kuweka majira, kuweka siku na kuweka miaka. Ni kazi ya mianga. Yesu oye. Sasa anabainisha kwa ujumbe. Nitasema haraka haraka tu kwa sababu muda umesha katika, nimebaki na dakika 5. Anasema katika Mathayo 5 mstari wa 14, Yesu anasema ninyi ni nuru ya nini? Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya nini? Ya mlima. Wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya nini? Ya pishi, bali juu ya nini? Ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Haleluya. Nuru. Tutasoma Yohana 5. Tunaenda tu haraka haraka japo muda umenikatikia, lakini tuliyoyafanya ni mazuri. Huenda Mungu atatupa muda wa kuweka vizuri zaidi. Mstari wa 25 na tutasoma pia 26 na 27. Anasema, amini amini nawaambia, saa inakuja. Sema saa inakuja. Na sasa ipo. Wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Kazi ya nuru ni kuleta uhai. Kazi ya mianga ni kwa ajili ya nini? Uhai. Kusababisha uhai. Sasa anaanza kubainisha mambo yake. Anasema, angalia, saa inakuja. Saa inakuja. Mungu haimsumbui kufanya muujiza. Ninyi kwa macho yenu mmeshuhudia watu kansa ikitoka, miguu iliyovunjika ikiunga, madonda yaliyochanika vibaya yakijiunganisha. Ninyi wenyewe kwa macho yenu mnaona, si ndio? Haleluya. Siko hapa ili nifanye uponyaji. Niko hapa ili kudhihirisha Mungu. Mtu mwingine anaweza akatoka nyumbani mbio, maana jana labda niliponya mgonjwa, anafika hapa anajua tu leo ni Jumapili. Mwingine atakuombea tu uponywe. Mimi sihusiki na wagonjwa, nahusika na wenye dhambi. Nahusika na nani? Nini? Wenye dhambi, sio wagonjwa. Mimi sio daktari. Daktari yuko Muhimbili, anashughulika na nani? Na wagonjwa.
Mimi nahusika na wenye dhambi. Kazi yangu kubwa ni kushughulika wenye dhambi. Wengine wanafika hapo wanakuta naita mama ana sijui nini ameshindwa kujifungua Muhimbili sijui nini. Nafika hapa nasema okay, wamekuambia wanakupasua. Nasema okay, wewe unafurahi ukipasuliwa? Hapana. Haya, ngoja nikusaidie. Napanua nyonga, nyonga inapanuka, mtoto huyu pum, wanapeleka pale mtoto kishazaliwa. Mtu mwingine basi Jumapili inayofuata foleni ya wenye mimba. Wanajua mtumishi anaenda kutuzalisha. Sifanye kazi ya kuzalisha, mimi sio mkunga. Sasa mimi nani? Inakuwa kazi eh? Wengine wanafika hapa, anafika mwingine naweza katoka huko amekwama kweli kweli. Anasoma ada imeikatika sijui nini nini. Sasa nasema okay, njoo. Shida nini? Ni ada milioni 2, nenda kalipe. Basi kesho yake wengi wamekuja. Wanapanga foleni. Na shida sana, wamenifukuza nyumbani. Hey, mimi sishughuliki na waliofukuzwa. Hello. Yesu oye. Yesu oye. Wataenda watafika siku nyingine wanasema, wanakuta nimesimama hapa nashughulikia watu waliopata ajali wamevunjika miguu. Na, nini? Mguu imevunjika amefungwa hivi. Nikivuta hivi miguu mifupa imeunga. Chomwa mifupa nini chuma walizoweka wanatoa. Jamaa anatembea kata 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 kata. Yule jamaa anaungaga mifupa, twende. Jumapili zinazofuata unakuta watu wako na wheelchair na misumari yao wamening'iniza huko. Halafu siku mimi nahubiri namaliza naita watu wa kuokoka. Ndio kazi yangu, kuleta watu waliotoroka nyumbani mwa baba yangu, haleluya, wamrudie baba yao. Ndio kazi yangu, kuwarejesha watu wapi? Nyumbani. Nashughulika na wenye dhambi. Sasa wakati nashughulika kuwarejesha watu nyumbani, mtoto akitoka safari ana shati imechanika, unafanyaje? Unamwacha avae iliyochanika? Unachukua shati mpya? Hiyo ndio kazi yangu. Gonga na jirani yako. Mchaga unasemaje? Haleluya! Mnanipenda kabisa kabisa kabisa. Sasa hapa nataka kusema nini? Ni hivi. Hii nuru hii hapa ndio inayetunza majira yako, ndio inayetunza siku yako, ndio inayetunza miaka yako. Hii mianga ikifarakana tu na wewe, majira yako yanakuwa ya kiangazi mpaka siku unaondoka duniani. Hii mianga ikikubaliana na wewe, siku zako zote zinakuwa sawa sawa na majira ya Bwana. Gonga na jirani yako. Maana hiyo ndio inaamrisha nini kitokee katika maisha ya mtu. Hiyo. Achana na wahubiri wanaze, unajua funga na kuomba sana asiye, sikiliza, mjue namna ya kulocate nafasi yako. Mimi nilishatoka kwenye umasikini siku nyingi, siku nyingi, siku nyingi, kwa sababu najua namna ya kujilocate. Mzee vipi? Gonga. Unaitwa nani? George. Wewe kabila gani? Mpogoro. Kwa unaweza kucheza sangura kabisa, tukuweke ngoma hapo. Bwana Yesu asifiwe. Inasema hiyo mianga hiyo inatenga nuru na giza.
Kwa lugha nyingine, hiyo mianga ina uwezo wa kusababisha ukae nuruni au ukae wapi? Gizani. Sasa muulize jirani yako, unataka kukaa nuruni au gizani? Mianga hii usifanye mchezo. Siku moja mtu mmoja anaitwa Joshua alipoona giza limeenda kinyume chake, na lile giza lilikuwa linamsumbua mtu mmoja anaitwa Joshua. Joshua wakati anapigana na wale wafalme watano. Amen. Na wale wafalme watano walikuwa na maroho yale matano yaliyoandikwa katika kitabu kile cha Efeso. Anasema kupigana kwetu sio juu ya nini? Nyama na damu, bali katika falme na mamlaka, wakuu wa giza, mapepo wabaya wa wapi? Katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Kwa hiyo wale wafalme watano walimchanganya, ufalme wa giza unatawala. Akagundua kwamba hawa jamaa wanacheza na nini? Na jua. Na wanacheza na nini? Na mwezi. Halo. Hawa jamaa wanacheza na nini? Na jua. Na wanacheza na nini? Na mwezi. Mnakumbuka safari ile ya haya akatangaza kabisa, nimempa rais majini mangapi? 7. Mnafahamu alikuwa anafanya nini? Anasoma nini? Nyota, jua na mwezi. Alafu anatangaza ubadai wa mtu. Halo. Kwa hiyo anacheza na nini? Na mianga. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kucontrol maisha ya mtu. Anaweza akatangaza kabisa, usifanye mchezo. Yeye alikuwa kiboko. Alikuwa na uwezo kabisa kutangaza hitima ya mtu miaka 10 ijayo, miaka 20 ijayo atakuwa nani? Kwa kusoma nini? Nyota. Kwa maana alikuwa anatumia nini? Jua na nini? Na mwezi. Anapata uhalali wa kutangaza ubadaye wa mtu. Kwa hiyo akasema, nimempa rais majini 7. Na hakuna mtu aliweza kupinga. Kwa nini? Kwa sababu anafahamu mamlaka yake. Inatembea katika nini? Jua na nini? Na mwezi. Nikakumbuka Joshua alisimamisha jua ili awatandike wale wanaofanya kazi ufalme wa pili. Haleluya. Na mimi nilisimama hapa, wala sikusimama kwenye madhabahu. Pale ni pakubwa sana. Nikashuka ngazi hizi. Nilisimama hapa, hapa ngazi ya mwisho kabisa hapa. Maana ufalme wa giza, Biblia inasema iko chini ya maji. Sio juu ya maji. Juu ya maji ni roho ya Mungu. Haleluya. Chini ya maji ndio giza linafanya nini? Linatembea. Kwa hiyo nikaweka hii hapa ni maji, ngazi hii ni ya juu. Nikasimama hapa nikatangaza. Kwa maana mimi nimepita ile mamlaka ya jua na mwezi. Kwa hiyo jua haliwezi kuniambia safari hii utalala njaa. Lishindwe kabisa. Nikasimama nikatangaza. Ninyi wangapi walikuwepo? Nilitangaza pale, wengine wameshasahau na kusahau. Nikatangaza, Yahaya amesema amempa rais majini 7 yanayomuongoza. Kwa lugha nyingine anasema nchi inaongozwa kwa mamlaka ya Yahaya, sio ya Rais Kikwete. Ala, kumbe mlikuwa muelewi. Kama mtu anakupa ulinzi, nani bosi? Nikuulize wewe, kama mtu anakupa ulinzi, nani bosi? Wewe uliyepewa au yeye aliyekupa? Nikasimama hapa nikatangaza nikasema sasa na itaeleweka. Haleluya. Kati yako Yahaya na Mungu wa Efatha. Haleluya. Ni mapambano na shetani, ni mapambano. Ni mapambano na shetani, ni mapambano. Bwana Yesu ni jemedari, ni mapambano. Bwana Yesu ni jemedari wa mapambano, nitashinda. Shout yeah! Wanangu, mnatembea katika mamlaka ya Efatha iko juu sana. Wasikubabaishe wachawi wanaologa kwa makalio yao. Wakija kwa makalio, temea mate, wanaungua. Haleluya. Shout yeah! Yaani mimi niongozwe na majini? Unajua watu hawajaelewa. Wengi wanasema hivi, huyu anategemea nini mpaka anasema hivi? Ho, nategemea nini? Sinajifahamu mimi nani. Wewe unaweza kuchezea moto usiungue? Mungu amenijalia ile neema. Nikitaka wewe uolewe mwaka huu, unaolewa tu. Mwanaume hata kama alikuwa ameamua kuacha atakufuata tu. Yaani ninyi Mungu amewajalia neema, halafu mtaenda mbinguni hamjaitumia hiyo neema yenyewe. Katumie sasa. Akatangaza. Oh. Kwa hiyo anasema huu mstari, mtaisikia sauti ya mwana wa nani? Watu gani? Wafu watasikia sauti. Watu gani wafu ambao watasikia sauti ili wafike mahali waweze kutangaza majira yao, siku yao na mwaka wao? Ni kwa kupitia kuisikia sauti ya mwana wa Adam, mwana wa Mungu. Haleluya. Mwana wa nani? Hawa wafu ni watu gani watakaosikia? Labda tuende kitabu kidogo cha Efeso haraka haraka, maana dakika zenyewe zimenitoroka. Mlango wa pili, Efeso 2. Anasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya nini? Ya ulimwengu huu, na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Mkuu wa nini? Wa anga. Na hapa anatangaza ile mianga itakaa katika nini? Anga. Kwa hiyo yule mkuu wa anga ambaye ni Ibilisi anashikilia ile mianga, ndo anaamrisha safari hii Fulani hakuna kuona jua, ataona giza mpaka mwisho. Safari hii asinyeshewe mvua, pigiwa jua kali, yanawaingia. Ndipo Yesu ukisoma kitabu kile cha Wakolosai anasema mwenyewe alichechemea akapanda, akachukua falme na mamlaka, akazigogomelea, akatembea, akaifanya kuwa nini? Mkogo. Haleluya. Akamalizana naye. Kwa lugha nyingine akatukabidhi ile mamlaka tuweze kuitumia na kubadilisha mazingira yanayotutesa na kuiambia ile mianga inayotuambia inatuunguza, tunashindwa kula vizuri, kulala vizuri, kuwa na amani nyumbani, nyumba zinatawanyika, watoto wanakimbia. Tunaiambia ile mianga nyamaza, na inafanya nini? Inanyamaza. Wacha tuendeni Kibaha mkapate experience kidogo. Wachawi hawawezi kuniambia mimi, watanitambua. Jamani, muda umeisha, tusimame. Somo linakolea, lakini muda umeisha. Ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake akasema, yafaa mimi niondoke, maana nikibaki hamtaelewa yote. Mimi nikiondoka nitawaletea msaidizi atakayewafundisha yote na kuwafunulia yote na kuwakumbusha yote. Maanake hata ukilala anakuelezea, ukiamka anakuelezea, ukiwa kwenye gari anakuelezea. Roho Mtakatifu. Mimi naweza kufafanua kwa kiasi, Roho Mtakatifu ataendelea kukuchambulia. Maana mimi nimekuchokonolea tu hapa. Sasa wewe ukienda kumdai Roho Mtakatifu ndo anakuchambulia zaidi. Amen. Josephat anazuiliwa na mwili, lakini ningekuwa Roho Mtakatifu ningeanza kuwachambulia. Ukweli kabisa, ukishaanza kuelewa hii hutakosa hela. Nilipoanza tu kujua hii, ilikuwa ndio mara ya kwanza na ya mwisho mimi kuwa na shida ya hela. Sema hela. Hela. Na mnakumbuka Joshua, mtu mmoja anaitwa Yusufu, samahani, Yusufu. Yusufu akasema, nimeota ndoto. Umeota nini mwanangu? Baba yake. Nimeota jua na mwezi zinanifanya nini? Zinaniinamia. Kabla jua na mwezi halija kuinamia, kumiliki yote inakuwa kazi. Utaweza kumiliki vingine, vingine uwezi. Lakini jua na mwezi vikisha kuinamia, wewe science unaweza, jiografia unaweza, historia unaweza, mahesabu unaweza, biashara unaweza, kuhubiri unaweza, kuponya unaweza, kuoa unaweza, kuzaa unaweza, kulea unaweza, kushauri utaweza, kuchunga utaweza. Yaani hakuna kitu kitakwambia haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu ukamilifu uko ndani yako. Haleluya. Okay. Jitahidi, na ni amri, usikosekane. Na nakuagiza lazima uwe Kibaha.